Mheshimiwa Spika, kwa ujumla wake sekta ya utalii kwa mkoa wa Arusha na nchi nzima imeathirika sana. Wananchi wengi sana wamekosa ajira, madereva wamekosa ajira kwa sababu magari hayatembei kutokana na uchache wa watalii, guides wamekosa ajira, wafanyakazi wa mahoteli wamepunguzwa kwenye maeneo yao, magari ambayo yangetembea yangeweka mafuta sheli zilizo kupata kufanya biashara zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tukiangalia kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, karibuni nchi nyingi zimeweza kupunguza tozo kipindi hiki. Mfano Mheshimiwa Spika, tukiangalia Kenya kwenye hifadhi ya Nairobi National Park wamepunguza tozo kutoka dola 43,000 mpaka 35. Ukienda Rwanda kwenye masuala ya gorila wamepunguza kutoka dola 1500 mpaka dola 500. Ukienda Uganda kwenye masuala pia ya gorila wamepunguza kutoka dola 700 mpaka 500. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba Wizara ya Maliasili na Utalii iangalie athari za ugonjwa wa Corona kwenye masuala ya ajira na masuala mengine. Swali langu la nyongeza, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kuuliza swali la nyongeza kwa maana ya kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii ina mpango gani wa kuipa ahueni sekta ya utalii ili kuweza kunusuru changamoto kubwa ya ajira ambayo imewaathiri wananchi wa mkoa wa Arusha pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Mheshimiwa Spika, kama ambavyo Mheshimiwa Gambo ametoa takwimu, wenzetu wamepunguza kutoka dola 1500 mpaka 1000, kutoka 700 mpaka 500. Hizo ndo takwimu zake. Viwango vya kuingia katika hifadhi zetu bado viko chini sana kulinganisha na ubora wa hifadhi ambazo tulizonazo. Ukisema Serengeti ulinganishi na hifadhi yoyote iliyoko katika Afrika Mashariki. Kule Rwanda unaona gorila tu. Serengeti is a jewel, bado ni dola 60. Kwa hiyo viwango bado viko chini sana. Nitaka ile kwanza niliweke sawa. Lakini la pili, serikali inatoa taafifu gani hasa kwa kipindi hiki? Mheshimiwa Spika, wizara imegawa katika misimu miwili swala la utalii, high season na low season. Ongezeko hilo ambalo tunalisema itagusa kwenye high season 2. Low season bado rates zitabaki pale pale. Na hii ni kwa nini? Katika high season sehemu kama Ngorongoro kwa siku moja inaingia magari 400 ambayo yana athari kubwa kiikolojia, wakati kwenye low season inaingia magari 70. Tunataka tu balance sasa, hao wafanyabiashara wetu ambao tutawapa taafifu waende sasa kwenye low season ili tutuze pia na ekolojia iliyopo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwakilisha.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, pamoja na kuunga mkono majibu mazuri yaliyotolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini swali la msingi na maswali ya nyongeza yamegusa pia sekta ya ajira katika sekta hiyo ya maliasili. Naomba kuliambia bunge lako tukufu, wakati wa COVID, hata sasa na hata baadaye, kama kunatokea tatizo lolote linalohusiana na swala la wafanyakazi, tunaomba wafanyakazi waajiri watumie platform yao ambayo ni ya dhana ya utatu ambayo tumekuwa tukiitumia mara nyingi kuamsha mijadala na kutafuta solution katika mazingira ya mawanda hayo ya sekta ya kazi, ajira na serikali. Kwa hiyo nawashauri watumie platform hiyo.
Asante sana. Mheshimiwa Gambo, bado una nafasi, tunaelekea kwenye mipango, unaweza ukafafanua zaidi hoja yako, tunaelekea kwenye budget. Ni hoja nzito ya msingi kwa sababu kuna upungufu huo mkubwa sana. Yaani inawezekana grafu ya watalii inapungua alafu unaongeza bei. Yaani ijenge tu vizuri hoja yako.